Usafi wa kweli, usafi wa kweli. Haleluya. Sikiliza maelekezo. Amen. Naomba watoto, Clarity, nenda kule. Utaletewa. Nenda. Yuna uzima wa milele. Yeyote aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu yuna uzima wa milele. Kuna kitu kimeshaanza ndani yako tayari. Kuna nguvu imeshaanza kupita ndani yako. Funika macho yako, inua mikono juu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba wa mbingu na nchi, wa neema na rehema. Funika macho, nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya. Acha Bwana akuguse. Acha neema iende na wewe. Acha Bwana akuguse. Acha Bwana akuguse. Damu ya Yesu iliyoingia ndani ya mtu huyu ianze kutenda kazi sasa. Ianze kutenda kazi sasa. Ianze kuondoa kila giza. Ianze kuondoa kila giza. Ianze kuondoa kila giza. Ianze kuondoa kila giza. Hiyo damu ina moto ndani yake, ina nguvu ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu, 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 nguvu. Giza lianze kutoka sasa. Sasa shetani unaweza pigana na vyote, sina damu. Hiyo damu inaharibu mapepo. Jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za Mungu ndani yako. Nguvu za Mungu ziwe halisi sasa. Roho Mtakatifu kuwa halisi sahihi. Gusa watu hawa sasa. Gusa watu hawa sasa. Nguvu ipite. Nguvu ipite. Nguvu ipite. Chains zinaanza kuvunjika. Vifungo vinaanza kuharibika. Laana inaanza kutoweka. Magonjwa yanaanza kutoweka. Maagano yote ya giza yanaanza kwenda. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. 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 Tulia kimya. Tulia kimya. Tulia kimya. Nyamaza kimya. Nguvu inapita ndani yako. Mpe utulivu Roho Mtakatifu. Fuata maelekezo. Nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. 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 Ndio. Giza linaondoka. Giza linaondoka. Giza linaondoka. Giza linaondoka. Vifungo vinaondoka. Kukataliwa. Roho ya kukataliwa inaondoka. Majini mahaba yanateketea. Roho ya utasa inaondoka. Roho ya kutokufanikisha maisha yako inaondoka. Roho iliyokamata watoto wako inaondoka. Naona kuna mtu hatua zake zinaachiwa. Kuna mtu hatua zake zinaachiwa. Kuna mtu hatua zake zinaachiwa. Hatua zake zinaachiwa kwa jina la Yesu. Mtu mmoja katika ulimwengu wa roho alichukuliwa mpaka kijijini kwao, akaenda mahali kuna mtu mmoja akawa anampa msaada. Ghafla akatokea mtu mwenye nguvu kuliko anayemsaidia, akaanza kuharibu wanaomsaidia. Hiyo damu ya Yesu Kristo imekaa ndani yako, inaenda kupambana na kila anayepambana na msaada wako kwa jina la Yesu. Inaenda kupambana na kila anayepambana na msaada wako kwa jina la Yesu. Kila anayepambana na destiny helpers wako kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ile mamlaka inayopigana gongoni inatembea kila mahali, moto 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 kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Kila anayepigana na destiny helpers wako sahi anaharibiwa, sahi anaharibiwa, sahi anaharibiwa, sahi anaharibiwa. Ile nguvu inayopigana na kila anayeinuka kukusaidia, hiyo nguvu inaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hiyo nguvu inaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hiyo nguvu inaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hiyo nguvu inaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Waliofunga hatua zako wamekuondolea mamlaka yako kama mwanaume, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wanaharibiwa sahihi, wanaharibiwa sahihi. Waliokamata mamlaka yako wamezuia hatua zako, wamezuia kesho yako, wamezuia kesho yako, wanapigwa, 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 wanapigwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Wamefunga kesho yako, wamefunga kesho yako, wanaharibiwa kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu. Kunyang'anya haki miliki kwenye ulimwengu wa roho, wanaharibiwa, wanaharibiwa. Wamekuibia, wamekuibia. Kila roho wanyang'anyi, ninakuamuru kamata moto sasa, kamata moto sasa. Achia hivyo vitu umekamata, achia hayo maisha umekamata, achia hayo maisha umekamata, achia hayo maisha umekamata, achia hayo maisha umekamata. Roho wanyang'anyi, mapepo mahaba, majini mahaba, roho ya kiganga, roho ya kishirikina iliyokamata maisha yake, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, kwa moto, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaanza kupiga hatua rohoni, unaanza kwenda kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kila mtu weka mikono yako tumboni, usawa wa kitovu. Weka mikono yako tumboni, mikono yote miwili usawa wa kitovu chako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo damu inavunja kila agano, hiyo damu inavunja kila agano. Moja, agano linavunjika. Mbili, agano linavunjika. Tatu, agano linavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Nne, agano linavunjika. Tano, agano linavunjika. Sita, agano linavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Kila agano la damu, kila agano la damu. Maisha aliyoishi mama sio maisha atakayoishi mtoto, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakasema kama alivyo mama yake ndivyo atakavyokuwa na yeye. Hilo agano linaharibiwa, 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 hilo agano linaharibiwa. Na kutofautisha na mama yako, na kutofautisha na baba yako, na kutofautisha na agano la ukoo wenu, na kutofautisha na agano la ukoo wenu, na kutofautisha na agano la ukoo wa baba yako, na kutofautisha na agano la ukoo wa mama yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kutofautisha. Roho kutoka kwa Bwana imeingia ndani yako, inakubadilisha, unakuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unabadilishwa, unabadilishwa identity yako, unabadilishwa, Uhusika wako unabadilishwa, identity yako kwenye ulimwengu wa roho unabadilishwa, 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 unabadilishwa. Hawatakupata kwa jina lile lile, hawatakupata kwa jina lile lile, hawatakupata kwa jina walilokupatia. Wakakurithisha jina, wakakurithisha jina, ukapewa jina la bibi, ukapewa jina la babu, ukapewa jina la shangazi, ukapewa jina la baba mdogo, baba mkubwa, ukapewa jina la mjomba wako, wakakupa jina ambalo mizimu inaweza kukuloketi ikakupata. Leo unatofautishwa, tofautishwa, tofautishwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa hiyo neema ya kuwatofautisha. Asante kwa hiyo neema ya kuwatofautisha. Asante kwa hiyo neema ya kuwatofautisha. Asante kwa hiyo neema ya utofauti. Asante kwa hiyo neema ya utofauti. Wametofautishwa, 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 wametofautishwa kwa jina la Yesu. Ndio, Roho wa Bwana anatenda kazi. Roho wa Bwana anatenda kazi. Kuna mtu anatofautishwa. Utofauti unaingia, utofauti unaingia, utofauti wa ndoa, utofauti wa ndoa, utofauti wa biashara, utofauti wa kazi, utofauti wa kiuchumi, utofauti wa uzao, utofauti, utofauti, utofauti. Hautafanana na watoto wa mama yako, hautafanana na watoto wa baba yako, hautafanana na watoto wa mama yako, hautafanana na watoto wa baba yako, hautafanana, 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 hautafanana. Unatofautishwa, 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 unatofautishwa. Alivyo masikini, hautakuwa tasa kama ukoo wa mama yako alivyo tasa. Hautakuwa asiye na ndoa kama ukoo wa baba yako asivyo na ndoa, kama ukoo wa mama yako asivyo na ndoa. Hautakuwa tasa, hautakuwa talaka tena, hautakuwa mtu wa talaka, hautakuwa mjane, hautakuwa mjane, hautakufa kabla ya wakati. Hilo agano linakuachia, hilo agano linakuachia, hilo agano linakuachia, hilo agano linakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, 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 ng'oka, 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 nenda, ng'oka, nenda, ng'oka, nenda, ng'oka, nenda, ng'oka, nenda, come out, ng'oka, nenda, ng'oka, nenda, ng'oka, nenda, ng'oka, nenda, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, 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 safari, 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 kila ulipojificha, damu ya Yesu inafanya msako, damu ya Yesu inakufichua hapo ulipojificha, hapo ulipojificha, hapo ulipojificha. Aliyejificha kwenye nyonga, aliyejificha kwenye tumbo la uzazi, aliyejificha kwenye tumbo la chakula, aliyejificha kwenye damu, aliyejificha kwenye mapafu, kwenye maini, popote pale, toka haraka, toka. Damu ya Yesu inakufanyia msako katika jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana wanakutoa walikoficha, wanakutoa walikoficha, ulikofichwa. Malaika wa Bwana wanaenda kutafuta, wamekupata, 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 wanakurudisha, wanakurudisha, wanakurudisha. Malaika wa Bwana wanakurudisha kwenye nafasi yako, unarudishwa kwenye nafasi yako, unarudishwa kwenye nafasi yako, unarudishwa kwenye nafasi yako, unarudishwa kwenye nafasi yako kwa jina, unarudishiwa mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Bwana akawaambia wana wa Israeli, itakapofika saa yenu ya kutoka, mtaenda kwa wana wa Misri, takeni vitu vyao, takeni vitu vya dhahabu. Nami kwa kuwa Bwana anakutoa hapo, ninakutakia vitu kwa hao wa Misri. Taka hizo dhahabu, taka hizo fedha, taka hizo dhahabu, taka hizo fedha, taka hicho kibali, taka hizo nguvu, taka waliokuibia, yarudi mara saba, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokuibia yanarudi sasa, yanarudi sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokuibia Yanarudi sasa. Hayo waliobeba, hayo waliochukua, iwe walichukua ukiwa unajua au walichukua ukiwa hujui, iwe walichukua ukiwa unatambua au walichukua ukiwa utambui, nafasi yako, kibali chako, nguvu zako zinarudi pamoja na utukufu wa Bwana, pamoja na utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaona wingu la rangi ya papo, wingu la ukuu, wingu la ukuu, moshi wa ukuu. Bwana anakufunika kwa moshi wa ukuu. Utukufu wa Mungu unakuja katika ukuu wa rangi ya papo kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kuwa mkuu, pokea kuwa mkuu, pokea kuwa mkuu, pokea kuwa mkuu. Umepigwa, achia nafasi yake ya kuwa mkuu. Huyo sio mateka tena, mwachie kwa jina la Yesu. Funga kinywa, toka.
Hatutaki,
Funga kinywa, toka,
hatutaki, hatutaki,
toka, toka na usirudi tena. Toka usirudi tena. Toka usirudi tena.
hatutaki,
Toka usirudi tena. Toka usirudi tena. Nguvu za giza zimepigwa, kafara zote zimepigwa, mamlaka zote zimepigwa, magonjwa yote yamepigwa, nguvu ya umasikini imepigwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shangilia Yesu. Haleluya. Aliyeko chini, naomba ukaketi, alafu nitakupa maelekezo.
hatutaki sisi, hatutaki sisi, hatutaki
Kama unasikia maumivu mwilini mwako usitoke, baki hapa. Kama unasikia maumivu usitoke, baki hapa.
sisi, hatutaki, sisi, hatutaki, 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 hatutaki sisi, hatutaki. Tumetoka bado, tumetoka bado, hatutaki.
Toka. Toka. Toka.
Hatuli bado, hatuli bado,
Toka. Toka. Huyu ni wa Bwana, huyu si wenu tena.
hatutaki.
Agano letu na Mungu, tutakapotimiza siku 40 za mfungo, kila giza liondoke. Na Bwana ametimiza agano kwa utukufu huu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, umefunguliwa, umefunguliwa, umewekwa huru kwa jina la Yesu. Amen. Simama. Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya. Afu kamata fahamu, kamata kichwa. Ni mwanao mami? Wewe shika tumbo. Mikono yako yote. Alafu kaa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninafungua akili yako. Ninafungua fahamu zako. Ninaondoa access ya mapepo yanayokushambulia kuua elimu yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. You are covered kwa damu ya Yesu. Umezingirwa. Umezingirwa. Ninaifuata nafsi yako kwenye ulimwengu wa roho. Ninaifuata nafsi yako mahali wamekuweka, mahali wamekuhifadhi. Naifuata nafsi yako kwenye viunga vya shule, walipofukia jina lako, walipofukia jina lako, walipofukia jina lako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Popote wamechukua jina lako kulitumia, popote wanakutumia kukushusha, kila uchawi unaofanyika juu yako hautafanikiwa. Kila uchawi unaofanyika juu yako hautafanikiwa. Kila uchawi unaofanyika juu yako hautafanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unafunguliwa kila mahali walipokufunga. Unafunguliwa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti inayokushambulia. Yairo akasema mtoto wangu hupigwa kifafa, wakati mwingine humchukua na kumbwaga chini.
Yesu akasema, Talita kumi, Efata, Efata, funguka, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Fungua macho yako. Wataenda na wewe kila mahali. Ninaweka agizo katika ulimwengu wa roho, ulindwe kila uendako, na elimu yako ipande thamani, elimu yako ipande thamani, elimu yako ipande thamani, ongezeke kiwango cha ufaulu, ongezeka kiwango cha uelewa. Neno la Bwana linasema usimwache elimu aende zake, wala elimu haitakuacha wewe, kwa jina la Yesu. Amen. Shika tumbo lako mama, sogea. Arudi. Kwa jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, mamlaka yoyote inayoninyang'anya uzao wangu imeharibiwa kuanzia leo. Uzao wangu utakuwa salama, watoto wangu watakuwa salama, elimu zao, mafanikio yao, baraka zao ziko salama mikononi mwa Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akupe. Ngoja wewe mama, ngoja subiri. Mbona ni kisasi? Ni kisasi unatafutwa wewe. Yaani unayetafutwa ni wewe. Wewe na mume wako mnatakiwa muwe maskini kabisa. Ndio maana wameanza na hiyo. Na hii mmeiona kwa sababu imekuja kwa hali ya kutisha. Lakini walianza na iliyokuja kwa hali ya kawaida ambayo kwenye ulimwengu wa roho uliona si kitu cha ulichukulia kawaida. Huyu mtoto alipokuwa mdogo, umri wa kutembea karibu na, yaani ule wa kutambaa, kukaa karibu na kutambaa hapa, ghafla alichange tabia. Ghafla alichange tabia. Zile tabia zilivyobadilika, ukawa ukachukulia ni kawaida. Yaani ukachukulia ni kawaida. Tabia mtoto ghafla ilibadilika. Kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho, naona anachukuliwa mtoto alafu unaletewa mtoto. Yaani aliyechukuliwa mwingine, uliyeletewa mwingine. Maana yake kuna tabia walikuja kumpandia ambayo sio ya kwenu. Ndio maana hata kwenye makuzi yake kuna vitu mkiviona unasema, hii kachukua wapi? Yaani kuna vitu mnavishangaa kwenye makuzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ilianza pale pale akiwa mdogo. Mnadaiwa na Mungu. Sawa? Mnadaiwa na Mungu, lakini ni kisasi nyuma yake. Na hiki kisasi kinakutafuta wewe. Na akijaanza juzi, ni cha muda. Maana naona nyuma yake kuna maneno yanasema tutaona hao watoto wake. Tutaona. Unasema una mabinti watatu na kijana mmoja. Sijui mabinti zako wana umri gani. Wale wote ni mabinti zako. Hapo wa pili na watatu wa kwanza yuko chuo. Mungu awabariki watoto wazuri. Na Bwana awape ndoa zenu. Hatima ya mwisho kabisa ni ndoa. Yaani elimu, pesa ni vya kutupa. Ndoa ndio habari ya mjini. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa usiingie huko kama Mungu hajakupeleka. Haleluya. Ombea sana watoto wako. Ombea sana uzao wako. Alafu haribu visasi. Kisasi si juu yenu, kisasi ni juu ya Bwana. Hicho kisasi hakitampata mwanao. Amen. Natakiwa wewe na mume wako muwe maskini. Yaani kuna watu wanaozungumza kuhusiana na nyie. Wanazungumza, kuna matamko kabisa yanaendelea kwamba tuone. Na wanasubiria mjisahau. Siku mkiacha kuomba mmeisha. Na msiache kwa jina la Yesu. Naomba niombe kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaruhusu neema yako na mkono wako juu yake na familia. Kwa jina la Yesu Kristo. Mrudishie Bwana, mrudishie mara saba. Mwanangu, hutaanguka tena. Hawatakubana tena. Hawatakupata tena. Hawatakushambulia tena.
Watakapojaribu, damu ya Yesu imekaa ndani yako kama ishara ya Roho ya Mungu itashambulia katika jina la Yesu. Amen. Huwa unaona dalili wakati inakuja. Ikija ile dalili, usiongee mengi, sema tu kwa damu ya Yesu. Sawa? Sema kwa damu ya Yesu. Tamka kwa imani, kwa damu ya Yesu. Haitafanyika kitu. Amen. Watakuja kukujaribu, watajaribu imani yako. Sema kwa damu ya Yesu. Haleluya. Pepo amtokapo mtu huwa anarudi. Amen. Hawatakuwata. Mungu awabariki. Nenda mkae. Amen. Mtoto wake. Toka mwachie. Toka mwachie. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Huna pa kukaa tena. Huna pa kukaa. Wewe ni nani? Nyinyi ni kina nani? Mnahusiana na nani? Na mnataka mtoto kama nani?
Nataka mtoto wa kiume.
Mpeleke wapi?
Nataka binadamu.
Alafu sasa hiyo damu ya Yesu iko ndani yake leo inawaharibu.
Ni kweli kabisa.
Mnakwisha kabisa. Mnaharibiwa kabisa. Mnatoweka na hamtarudi. Na malengo yenu hayatafanikiwa, hamtachukua hata mmoja.
Ni kweli kabisa.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Haya, safari. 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 Safari, ng'oka na usirudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka na usirudi tena. Toka na usirudi tena. Toka, achia wale watoto. Toka, achia watoto wake. Toka, achia afya za watoto wake. Toka, achia afya za watoto wake. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mama, umefunguliwa wewe na watoto wako. Kwa jina la Yesu.
Bado hatujaondoka.
Kwa jina la Yesu.
Bado hatujaondoka.
Kwa jina la Yesu.
Pete imeungana.
Kwa jina la Yesu.
Hii pete imeungana na nguvu zetu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pete imeungana na nguvu zetu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hapana.
In Jesus name.
Hapana. Hii pete imeungana na nguvu zetu. Laba kama hata imvua ibarikiwe. Maana sisi majini tunapenda goldi. Na hii ni pete ya goldi imeungana na nguvu zetu.
Hatusikilizi mafundisho ya mashetani.
Hatutaki.
Mumekwisha. In Jesus name. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mumekwisha. Mumekwisha. Hatusikilizi mafundisho ya mashetani wala mashauri yenu ni batili. In Jesus name. Mimi tu ndo wa kutoa maelekezo hapa. Sipokei maelekezo kwa mapepo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, sasa achana na pete yenu. Vua taji yenu kichwani. Vua taji. Vua taji. Vua taji. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toa hiyo taji kichwani. Toa, naipiga moto. Naipiga moto. Naipiga moto. Naipiga moto. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toa hiyo taji. Toa. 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 Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo taji imeharibika in Jesus name. Simama juu. Simama juu. Nyoka mgongo wako. Aya. Toa cheni. Toa cheni shingoni. Toa, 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 toa. Toa, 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 toa. Haya, toa vazi la kimalikia ulilomvisha. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vua hilo vazi. Vua hilo vazi, vazi la mauti mlilomvika. Vua lote. Vua, linaungua, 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 linaungua kwa jina la Yesu. Haya, vua hilo vazi, vua hilo vazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vazi la mauti, vazi la kifo, vazi la kimalikia, vazi la majini la baharini, litoke, litoke kwa jina la Yesu. Simama juu, inuka,